Wanakwenda kukutana naye, wanakwenda kukutana na mpinzani mgumu. RS Berkane sio timu rahisi, ni timu ngumu na ni timu ambayo imecheza fainali 4 na hii inakwenda kucheza fainali ya 5 ya michuano hii ya Confederation, kwa sababu katika fainali 4 alizocheza 2 amepoteza, 2 kashinda. Kwa hiyo hii ni fainali yake ya 5 anakwenda kucheza. Ukiangalia timu nyingine ambayo imecheza fainali nyingi ni CS Sfaxien ambao wao wamecheza fainali 4, wamepoteza 1, wameshinda 3, na timu ambayo imechukua makombe mengi ndio hiyo CS Sfaxien. Kwa hiyo Sfaxien wana makombe 3, anakuja Berkane ana mawili, lakini pia Wydad, Raja Casablanca ana mawili, alafu Zamalek naye ana mawili. Kwa hiyo maana yake Berkane anakwenda kutafuta kombe la 3 ili aweze
Yale mawili alichukua back to back, eh?
no, haikuwa back to back.
Hapana.
Aliapa gepo, eh?
Yeah.
Aliingia fainali ya kwanza akafungwa, msimu unaofuata akafika fainali akachukua.
Akachukua dhidi ya AS Vita msimu uliofuata.
Okay.
Yes.
Ehe.
Yeah, kwa hiyo ni mpinzani mgumu ambaye yuko kwenye kiwango kilicho bora, na hata ukiangalia kwenye ligi ya Morocco amefanikiwa kutoa ubingwa zikiwa zimebaki mechi 5. Kwa hiyo ni timu ambayo ina performance iliyo bora, na wana kocha Moin Shaban, kocha ambaye alifanya vizuri sana akiwa na Esperance.
Ana mataji mawili ya CAF Champions League.
Yeah, walichukua mara 2 akiwa na Esperance de Tunis. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na mpinzani mgumu sana kiukweli.